Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed ameeleza hayo katika kikao maalum cha majadiliano na uongozi wa kampuni hiyo kufuatia mazungumzo ya awali yaliyofanyika mkoa wa Dar es Salaam wiki iliyopita ulioshirikisha viongozi wa mkoa, mabaraza manispaa, wilaya na wataalam kutoka idara ya mipango miji na vijiji, idara ya mazingira na mkurugenzi idara ya ujenzi. Amesema uhusiano ulioanzishwa utatoa fursa za uwekezaji katika uendelezaji wa majengo ya taasisi za serikali na kibiashara na kuleta tija kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Ya kwenu na mmeweza kupata pamoja muweze ku identify issues kwenye kila mradi na muuzungumze mradi huo kutokana na mwelekeo wake. La hayo yote, kilichonifariji zaidi kwamba yatakwenda kwa pamoja, hatutokwenda mradi mmoja mwingine ukao unasubiri. Tukizungumza Darajani Corridor kwa vile ina timu yake, na nyie mtatoa timu ya kudili na Darajani Corridor.
Akiwasilisha michoro ya ramani ya mradi wa maendeleo ya Darajani Corridor, mwenyekiti wa mradi huo ndugu Yasir Di Costa amesema malengo ya serikali ni kuliendeleza eneo la Darajani kuwa na majengo ya kisasa ya biashara, ambapo michoro ya ramani imeshawasilishwa serikalini na kampuni ya Philips International kutoka nchini Dubai na imezingatia vigezo vyote vya urithi wa kimataifa.
Pamoja na eneo hili la CCM. Kwa hivyo viwanja vya CCM pia vitakuwa katika mpango huu wa kuimarisha maeneo ya maduka, lakini kwa utekelezaji au management itakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Inter Capital Limited ndugu Anthony Chamungwana amesema kampuni itahakikisha inatumia fursa zilizopo katika maeneo ya manispaa za mkoa Mjini Magharibi ili kuleta mabadiliko na kuimarisha miundombinu hasa ya majengo kwenye mkoa huo. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.